Na bila kumuita ndugu yako ashirikiane na mgaragaza mapema tu. Na hiyo wameamua kuiahirisha ile mechi ya Pamba, wamechungulia mechi ile ya Tanga pale. Bwana Simba ulimi undala mpaka dakika 90 ulimi umemtoka. Dakika zimeongezwa dakika 4 za nyongeza, lakini mpira umeenda dakika 100. Ni jinsi gani yule alivyokata pumzi. Na mimi nimekwambia hivi, waache kutumia mpira cha kubanga cha kubanga. Simba shindi miaka buku. Eh bwana, tumeona pila jeshi pila gwaride huko. Simba ulimi huu pia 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 kashona kijola kule. Sielewi sana anakuja sijui anataka kufunga ndoa na nani. Niliwaambia sajilini wao kwa wanazurura nazindua vinyago hapa. Sasa faida ya kuzurura ndo mwisho wake ndo hapa. Mimi nimesema mwaka huu hata wachezaji wenyewe wa ile timu washakubali Yanga bingwa, ni ubishi tu. Sasa kwa sababu ni ubishi, ngoja niendelee kukusanya hizi point, maana sasa hivi point nilizokuwa nazo kubeba ubingwa mimi. Kwa ngoja niendelee kukusanya hizi na tempo na tempo. Nikimwona ile ndugu yangu ashaning'inizwa huko mikoani, maana sasa hivi anaenda kwenye mvua kwenye matope huko. Kwa hiyo akishaning'inizwa ning'inizwa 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 anakamata nafasi ya 5. Sasa ili kumuonea huruma, nazoa zile pointi zangu ambazo hazina kazi na mgea sasa, ili mradi anyanyuke akae nafasi ya pili.
Be Ndauli, mwambie Yondani hakuna udevu kwanza hapa, mbwa yule. Be Ndauli,
Mimi nimekwambia Simbilisi ana mwendo, na mimi nimekwambia mwanaume nishatangulia.
mwambie Yondani aje hakuna udevu hapa, ujinga gani hao?
Sasa kwa sababu mimi nimeshatangulia, sasa nasema namtaka yeye ashinde mechi ya Pamba na kwenda kumgaragaza mapema tu pale Arusha.
Mwambie Yondani aje hakuna udevu kwanza, sio unapiga piga kelele.
Simbilisi ana mwendo, mlete nimuonyeshe kazi. Na akija peke yake nampiga 5, akija na Azam nampiga 3.
Ah!
Wapi huko, sijui wametoka Mwanza, sijui wametoka nje ya nchi huko, sijui Uganda, sijui Kenya, wapi, baadaye kama matatizo. Kwa hiyo niwaambie Simba, kaeni mjipange kwamba tarehe muitafakari mapema, muambie TFF bwana, sisi na Yanga baada ya tarehe 24 basi tuwasogeze mbele ili tucheze nao. Kingine cha kumalizia kwamba niwaambie hii ndio Yanga. Yanga iko vizuri. Yanga haiwezi kufungwa. Yanga, yani nasemaje? Yanga itafungwa na mahakama, na mahakama inategemea, sababu inategemea sheria ziko vipi. Kama sheria inamkizi Yanga basi haiwezi kufungwa. Yaani Yanga tabaki kuwa pekee na haitofungwa na timu ya United. Toto budogo yake mina piojo. Toto budogo yake mina piojo. Ile michezo aloicheza Geita Yanga tushamaliza.